Yeah, mtazamaji wa SNS, right now tupo na Irene Uwoya, ni miongoni kati ya washiriki katika filamu hii ya Kesho Yangu. Mambo shwari.
Poa.
Tungependa kufahamu kwanza uhusika wako katika filamu hii, character ambayo umecheza.
Nimecheza kama mwanamke wa Duma. Yeah.
Okay. Pia tuzungumzie kuhusu filamu hii. Tumeona mmewapa nafasi kubwa sana ya Jessica, mama mwenye umri mkubwa. Kwako kama msanii wa filamu hili unalizungumziaje?
Ni vizuri kwa sababu ana uwezo mkubwa na ni msanii ambaye nadhani watu wengi hawajamuona. Kwa hiyo tumempa nafasi kubwa ili aonyeshe kipaji chake. Na kweli yani wataona.
Upande wako labda hujafikiria siku kutunga filamu lakini pia ukawapa nafasi wazee na wasanii wengine ambao wana vipaji lakini watu hawawaoni
Nishafikiria sana na plan kufanya hivyo.
kwa mwakani?
Yeah.
Okay, tuzungumzie pia na uwepo wa hizi movie premiere katika tasnia ya filamu. Hii inasogeza vipi soko la filamu hapa nchini?
Kiukweli inasaidia sana kwa sababu watu wanavyokuja kama hivi tunavyozindua movie, unajipima uwezo wako na watu wanakuwa na mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa kama unaizindua hivi unaona kabisa kwamba yani ule uitikiaji wa watu, watu wanavyoona, wanatoa mawazo yao na nini, inakushawishi wewe kufanya zaidi. Kwa hiyo hata kama kuna marekebisho wakitoka kuangalia watakwambia. Kwa hiyo utaona umekosea wapi, hata kama kabla hujaitoa unaweza ukarekebisha kitu kidogo.
Safi sana. Changamoto ya kuandaa kitu kama hiki kwa upande wenu wasanii iko wapi?
Kiukweli sijajua bado kwa sababu mimi bado sijaandaa, kwa hiyo sijajua changamoto iko wapi zaidi. Siwezi kuzungumza hilo.
Okay. Kumekuwa na uwepo mkubwa sana wa tamthilia sasa hivi katika soko la filamu. Hii inasababishwa na nini? Filamu imekuwa sio sana.
Tamthilia nadhani nalipa zaidi na soko kidunia zaidi sasa hivi tamthilia ndo iko, yani ina trend. Kwa hiyo ndo maana na sisi tunafanya sana tamthilia na ni nzuri kwa sababu wasanii wanakuwa ni wengi, kwa hiyo hata unapata kamuda kidogo cha kufanya mambo mengine tofauti na movie.
Sasa wale wapenzi wa filamu hamuoni kama mwatendei haki jamani?
No, hatujaacha kufanya film. Bado tunafanya filamu. Yeah.
Lakini kwa asilimia kubwa ni tamthilia.
Sio kwa asilimia kubwa. Movie tunafanya mbona sana, si kama hivi.
Yeah.
Yeah, lakini tamthilia pia tunafanya.
Okay. Safi. Tuzungumzie issue moja kwenye juzi kati katika ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja aliposti picha iko na mwanamke mmoja amemshika bega, lakini picha ile ilipigwa kwa upande wa mgongo. Mashabiki walihisi ni wewe. Pengine hii unaizungumziaje? Of course uliiona nadhani.
Na sijaiona hiyo picha.
Ilipigwa picha lakini alikuwa amemshika bega msichana ilipigwa kwa mgongo, kwa njia ya mgongo. So fans wakahisi labda Dogo Janja amepiga picha na Irene Uwoya. Hebu tuweke wazi right now kupitia SNS, hii imekaaje?
Mimi nadhani ni vizuri mkamuulize yeye mwenyewe.
Kupiga picha labda juzi kati hapa na Dogo Janja.
Asa mimi nishapiga picha na Dogo Janja nyingi sana, siwezi kujua. Kwa hiyo ni vyema mkamuuliza yeye.
Okay. Cha mwisho labda kwa mashabiki zako right now.
Nawapenda sana, nashukuru sana wanavyosupport kazi zangu na waendelee hivyo hivyo.
Au sio? Shukrani sana kwa time yako.
Thanks.
Tisha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.